Hapa Dar es Salaam, afisa elimu mkoa Mwalimu Hamisi Lissu amesema matokeo ya mwaka huu ya kidato cha sita yameongezea nguvu ya kufanya vizuri mwakani, ambapo wanatarajia kuingia 10 bora licha ya sasa kuwa nafasi ya 20. Hakikisho hilo amelitoa alipozungumza na Estabela Malisa na kueleza wamejipanga vyema kuhakikisha wanapata matokeo bora kwenye mitihani ya mwakani.
Mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 3 hatuna shule iliyopo kwenye kundi la shule 10 dhaifu kitaifa. Tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha ufundishaji kuanzia ngazi ya chini primary mpaka sekondari. Tangu mwaka juzi, mwaka jana na hata mwaka huu tunategemea tutakuwa wa kwanza kwenye mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Lakini kwa sekondari O level pia hali haikuwa nzuri sana, lakini tunasogea. Mwaka huu we hope tunaweza tukawa kwenye 10 bora katika ranking ya mikoa.
Na mmepanda kutoka nafasi ya 26 kitaifa mpaka nafasi ya 20. Siri ya mafanikio hayo ni nini hasa?
Ni ushirikiano. Ushirikiano, kwa sababu baada ya kuona hii miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa hatufanyi vizuri sana, tulikaa tukasemana, tukaona kuna udhaifu wapi, tukachukua hatua.
Lakini kwa nafasi hii ya 20 ukiangalia ni kwamba bado kama jiji la Dar es Salaam kushika nafasi hiyo, ambapo kuna mikoa mingine ni midogo na mazingira ni magumu kiasi, lakini wameshika nafasi za juu ikiwemo Singida na Mtwara.
Dar es Salaam imefanya vizuri. Kwa hiyo tungekuwa tunalinganishwa pengine na mikoa yenye shule nyingi kama Dar es Salaam pengine, lakini hiyo uliyoitaja Mtwara na Singida wana shule chache. Ifike muda tuwe grouped kwenye magrupu kwamba mikoa yenye shule chini ya 40, pungufu ya 40 wanaweka kwenye category.
Kwa hiyo kuwa na shule nyingi ndio sababu ya kuendelea kushika nafasi ya chini na kutofika hata top 10.
Kuwa na shule nyingi kwanza ni baraka na sio sababu ya watu kufanya vibaya. Kinachotakiwa sasa ni maandalizi.
Kuna shule ambayo ilifanya vibaya kabisa katika mwaka uliopita ambayo ni ya Jangwani. Ni mikakati gani ambayo mliifanya mpaka mkaweza kufika sasa kuibadilisha ile taswira ambayo ilichafua kabisa jiji la Dar es Salaam?
Tumefanya mabadiliko makubwa uongozi wa shule na baadhi ya walimu nako tumewahamisha tukaleta wengine. Kwa hiyo kwa ujumla tumeimarisha usimamizi na ndio siri kubwa ya mafanikio. Baada ya kuimarisha usimamizi, tukajenga mazingira ya ushirikiano kati ya sisi viongozi na walimu wanaofundisha darasani. Tulibaini baadhi ya walimu walikuwa pale wana vipindi vichache, na kwa sababu usimamizi ulikuwa loose, kwa hiyo walikuwa tu wanafika wanaendelea tu na mambo yao, hawafundishi.